Hizi zote nyinyi mtajifunza funza tukipata nafasi kama hii hapa. Que sauveur merveilleux je possède. Inakuwa inaimbwa hata hii rhythm ambayo tulikuwa tunaimba sirish hapa. Attaché à la croix pour il a pris mon péché. Kitu kama hichi. Attaché à la croix pour moi. Kama? Natafuta wimbo hapa. Okay. Tumepeshe, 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 oh, son sang les a lavés. Tous mes péchés, tous mes péchés, son sang les lavés. Fai kuimba kawimbo nakumbuka mbali kama zamani. Ndio uimbaji taenda kwa ajili ya neno. Gade, kaa vizuri. Tous mes péchés, tous mes péchés, tous mes péchés, tous mes péchés, oh, son sang les a lavés. Amen. Tous mes péchés, tous mes péchés, son sang les a lavés. Oh, tous mes péchés, tous mes péchés, tous mes péchés, moi son sang les a lavés. Amen. Tous mes péchés, tous mes péchés, son sang les a lavés. Tous mes soucis, tous mes soucis, tous mes soucis, oh, mon sauveur les a pris. Yo, tous mes soucis, tous mes soucis, Amen, mon sauveur les a pris. Yo, tous mes soucis, tous mes soucis, tous mes soucis, tous mes soucis, yo, mon sauveur les a pris. Amen. Tous mes soucis, yo, tous mes soucis, yo, mon sauveur les a pris. Oh, c'est à la croix, c'est à la croix, c'est à la croix, yo, où tout est accompli, yo, c'est à la croix, c'est à la croix que tout est accompli. Oh, c'est à la croix, c'est à la croix, yo, et que tout est accompli. Amen. C'est à la, Amen, c'est à la croix Que tout fut accompli. Oh, l'éternité, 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 nité, où va-t-il la face?
Éternité, éternité, où vas-tu la passer?
Amen, l'éternité, l'éternité, où va-t-il la face?
Éternité, éternité,
Oh, l'éternité, oh, l'éternité, l'éternité, où va-t-il la face?
éternité, éternité,
Amen, l'éternité, amen, l'éternité, où va-t-il la face?
éternité, éternité,
Yo Maranatha, oh Maranatha, Maranatha, eh Maranatha, amen, Maranatha, ye Maranatha, Maranatha, yo, oh Maranatha, yo Maranatha,
Maranatha, Maranatha, Maranatha, Amen. Maranatha, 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 Amen.
oh Maranatha, amen, Maranatha, yo Maranatha, Maranatha,
Maranatha, Amen.
yo Maranatha,
Maranatha, Maranatha, Maranatha, Amen.
Maranatha, Maranatha, yo Maranatha, ouais, yo Maranatha, Maranatha,
Maranatha, Maranatha, Maranatha.
Maranatha, amen.
Nataka mama
Dogo chukua hapa.
Nataka apite.
Mama, astope hapo kwanza. Tusimame tusome neno. Petro, waraka wa kwanza wa Petro. Samahani. Hiyo yangu nani iko hapa? Yangu mshwara iko hapa. Petro, waraka wa kwanza wa Petro 3:18 hadi 20. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu wanane waliokoka kwa maji. Amen.
Amen.
Tunaomba. Tunakushukuru Mungu wetu, Baba yetu mtakatifu, kwa kutupa wasaa tena kwa ajili ya neno lako na kuweza kufanikisha kupata ibada katika jioni ya leo. Sifa na shukrani zikurudilie wewe. Baba, tazama sisi ni watoto wachanga, tunahitaji kufunzwa na wewe. Jioni ya leo tunaalika Roho Mtakatifu ambaye alinena na mtumishi wake nabii. Baba, akatujie tena jioni ya leo kwa ajili ya kunukuu yale ambayo tayari Roho Mtakatifu amekwisha kuhubiri kwa wakati wa leo. Tunajikabidhi mikononi mwako Baba, Ubariki neno lako ambalo tumetoka kulisoma, pia na masikio yetu Baba ikaweze kutakaswa na kuweza kupokea kile ambacho tutakachokinena jioni ya leo. Kwa jina Yesu Kristo tunaweka yote chini ya damu. Amen.
Amen.
Akaribisheni tena, wasalimieni katika jina Yesu Kristo.
Amen.
Pata nafasi tena, hii ni neema. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ametujalia hii neema tena kwa ajili ya utukufu wake. Tunaendelea na somo yetu ya asili ya mwanadamu la kipengele cha pili, ambako tunakwenda kujifunza habari za viwango. Viwango saba ambavyo ni Mungu mwenyewe ndo aliviweka, sio mtu yeyote aliyoviweka, ni Mungu mwenyewe ambaye alikwenda kuviweka. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo haya yote aliyaweka ili kwamba wanadamu wawe na sehemu yao ya kuishi, malaika na wenyewe wako na viwango vyao ambavyo wanakwenda kuishi. Pia Mungu naye iko na kiwango chake ambacho yeye anakaa. Unasikia vizuri?
Amen.
Pamoja?
Amen.
Pia shetani naye iko na sehemu yake ya kukaa. Wanasayansi nao wana sehemu ya kukaa, kama jinsi tulivyoona juzi, asili ya mwanadamu kwenye kipengele cha pili, viwango saba, sept dimensions, les sept dimensions. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba hivi viwango mwenye aliviweka ni Mungu, sio mwanadamu. Sasa bila ufunuo hauwezi ukavijua, kwa sababu haya yote yanakuja kupitia ufunuo wa neno la Mungu, kupitia nabii wa kizazi hiki. Pamoja?
Amen.
Bila kukawia, ngoja tuingie nabii, tuanze kuchanganua sasa kile ambacho nabii alikwenda kukisema kulingana na hii somo au kipengele ambacho tuko nacho. Juzi tulikwenda kuona mambo mengi au kwa namna fulani ambayo ilikwenda kutusaidia tukaelewa kwamba Mungu ana viwango saba. Tukaona cha kwanza, kwa kurudilia, tuliona cha kwanza ni nini? Ni nuru. Kiwango cha kwanza ni nuru, ndio hivyo? Ni nuru. Cha pili tukaona
vitu,
vitu, matiere, yani matters Kiingereza. Na tatu tukaona wakati, ndio hivyo? Time. Tukasema hivi vyote vitatu kama nabii alivyokwenda kusema, yani tuinukuu kwa maneno mengine, nabii akatwambia ndio yanakonstitue ulimwengu ambao tuko emo, si ndio hivyo? Naweka hii sembole ya dunia. Tuko pamoja?
Baada ya kuona hivi, tukaona sehemu ya nne au kiwango cha nne ni wapi?
Sayansi.
Ni sayansi. Sayansi tunaweza weka sembole kama vile kasimu hapa au Motorola, si ndio hivyo? Sayansi kiwango cha nne na cha tano wapi?
Kuzimu.
Branham akatuambia kuzimu ni sehemu ambayo mwenye dhambi na ambaye ana Roho Mtakatifu anakokwenda anapokufa. Wakati anapokufa ndo kwenye anaenda. Ni kweli? Ndio hivyo? Sawa? Niko hapa, tuende polepole, tusiharakishe, angalau tuelewe kidogo kidogo kulingana na kile ambacho nabii anakwenda kukisema. Sasa na cha sita, kiwango cha sita tunaweza sema paradiso, eh? Paradiso. Na kiwango cha saba Mungu mwenyewe, kwenye Mungu anakaa. Sawa? Sawa? Sie tukingali hapa, hapa ndo kuko mambo makubwa hapa mengi kwenye habari za kiwango cha tano ama kuzimu. Nabii alituambia hivi, kiwango cha tano ni sehemu ambapo mwenye dhambi anaenda. Wakati tulisoma kiwango cha sasa cha huduma yangu, sawa? Sikia nabii hapa kwa kurudilia tu nipate kamsingi ili tuingie kwenye mambo mengine. Kiwango cha sasa kaa vizuri dogo. Aya 23 nabii anasema hivi: sasa kile kiwango cha tano ni ambapo mwenye dhambi asiamini ufa na kwenda. Kile kiwango cha tano ni vema kiwango cha kuogofya. Sasa mtu huyu dot na Mkristo anapokufa huingia katika kiwango cha sita. Hapa niliweka paradiso kwa sababu wengi wanajua paradiso ndio kwenye batakatifu wanaenda, lakini sisi ambao tunaamini ujumbe sio paradiso, sawa eh? Kwa sababu paradiso kipindi cha kale kabla Yesu hajaja kukomboa wale ambao walikuwa kuzimuni, paradiso ilikuwa kuzimuni. Tunasikia vizuri eh? Tutakuja kuviongelea. Sasa tunaenda kuona kwamba kiwango cha tano ni nini? Ni sehemu ambayo wenye dhambi ambao hawakuwa na Roho Mtakatifu wanapokwenda. Sawa? Bo. Tukasema kwamba kiwango cha tano ni kuzimu, sehemu ambapo shetani anakaa, si ndio hivyo? Yaani muovu anapokufa anaenda wapi? Kwa shetani, kwa shetani. Lakini sasa wakati ulipokuja kusoma nabii, Nabii naye akatuambia kwamba na mimi wakati nilipoanza kazi ya Mungu miaka yangu ya mwanzoni, wakati nilipokuwa nasoma Biblia, nilikuta sehemu kwenye maandiko yanaandikwa kuzimuni. Lile jina la neno kuzimuni likawa linanichanganya, nilikuwa sielewi. Ndipo nikafanyaje? Nikatafuta maana ya ile neno kuzimu. Ndio hivyo eh? Akaenda kuona kwamba neno kuzimu, nivute sasa kwa sababu ndio tunataingia kuzimu, sawa eh? Kwenye kiwango cha 5 kuzimu. Ngoja niweke hapa kuzimu. Sasa nabii alituambia kwamba neno kuzimu, uonapo neno ambalo limeandikwa kuzimu mubibilia, kulingana na neno lenyewe, alisema kwamba ni neno la Kiyunani au ya Kigiriki ambayo inamaanisha nini? Jehanamu. Sawa? Jehanamu. Sawa? Ndo maana ndo neno kuzimu. Hii ambayo inaandikwa, yaani ukisoma mwandiko yoyote kwenye wanaandika tu kuzimu, ujue kwamba ni neno la Kiyunani ambayo inamaanisha jehanamu. Na jehanamu mkiunani ni nini? Kaburi. Pamoja? Sawa? Hapa tukisoma ujumbe ambao nabii ambao tuliusoma juzi hapa kwa kurudilia, sababu sita za kusudi la Gabriel kumzuru Danieli, aya 15 inasema hivi, ilihubiriwa tarehe 30 mwezi wa 7 61 jioni. Inasema hivi: mnajua nini? Ninadhani ndugu Roy Slaughter na baadhi ya wale watu wa zamani hapa walioanza huko nyuma muda mrefu uliopita, kulikuwa na kama nadhani miaka ya kwanza mitatu ama minne ya huduma yangu papa hapa maskanini. Unasikia vizuri? Branham alikuwa anataja wandugu Roy Slaughter na baadhi ya wengine ambao walikuwa yani ni ba ancien ba hii message wakati Branham alipoanza kuhubiri. Unasikia vizuri? Akasema kwamba kuna baadhi ya wandugu ambao tuko nao kanisani ambao tulianza nao mwanzoni, walijua kwamba haya maneno ambayo ninakwenda kuyasema hapa nilikuwa nayo ama nilijifunza nayo muda wa miaka 4 au 5. Kwa sababu jumbe nyingine nabii anasema alifanya itide ya kujua kuzimu ni nini muda wa miaka 5. Sasa nabii anasema kwamba miaka ya kwanza 3 ama 4 ya huduma yangu papa hapa maskanini, hata nisingeweza kuhubiri juu ya somo la kuzimu. Tunasikia vizuri? Lakini alikuwa ameshaona neno kuzimu mubibilia, lakini alikuwa haelewi, hajui kuzimu ni kitu gani. Kwa hiyo inaweza ikafikia hata kwangu mimi au kwa mhubiri yeyote asijue somo yeyote ambayo nabii alikwenda kuhubiri. Tunasikia vizuri? Sio ujinga kutokujua somo kuliko kuparamia kitu ambacho hutakiweza. Ni heri ukiache, kwa sababu ukikielezea vibaya kama nabii anavyosema utahukumiwa siku ya hukumu, kwa sababu utakuwa unaambia watu vya uongo. Na ndio maana leo tunakuwa na wahubiri wanachanganya mambo. Kwa sababu gani? Kila mtu yuko anapanda hapa anataka ajionyeshe kwamba yeye anajua somo fulani, anataka aonyeshe kama naye anajua fundisho fulani. Hapana. Fundisho kama Mungu hajakupa neema ya kukufundisha au kuelewesha kile ambacho unataka ufundishe watu, Kiache kwanza pale, kama ndugu Branham alivyokuwa anafanya. Alikaa miaka 5. Unasikia vizuri? Miaka 5 hajahubiri neno somo ya kuzimu. Mhubiri nani ambaye ashakaa na somo akae nayo muda wa miaka 5 hajaihubiri? Tunasikia vizuri? Branham alikaa na hii neno la kuzimu au somo la kuzimu miaka 5 anajifunza tu. Akasema nilikaa yote miaka 5 ili nihakikishe kwamba nimeelewa na Mungu amenielewesha, ili na mimi nije niambie watu, kwa sababu nikija kuambia watu vitu ambavyo si vya kweli nitahukumiwa, nitawajibika kutoa hesabu siku ile ya hukumu, na mimi sitaki niulizwe ile siku. Ndio nabii anavyosema. Nabii anasema hata nisingeweza kuhubiri juu ya somo la kuzimu kwa sababu sikuweza kujua kama palikuwa ni mahali panapowaka moto. Unasikia huko eh? Sasa wakati alipokuwa anajifunza akakuta kwamba muneno kuzimu kuko fasiri moja inasema sehemu inayowaka moto, na sehemu nyingine inasema kaburi. Sawa? Ikamchanganya. Sasa sehemu inawaka moto na sehemu nyingine ni kaburi. Sasa ya kweli ni ya wapi? Tunasikia vizuri? Ndio maana ilimpa muda mwingi, miaka 5 yote bila kufundisha somo la kuzimu. Lakini baada ya neema ya Mungu, malaika alipokuja kumfunulia, ndipo akaelewa na akatoa hiyo fundisho ya nini? Ya kuzimu. Sikia nabii. Sikuweza kujua kama palikuwa ni mahali panapowaka moto, kama palikuwa ni kaburi. Na kila wakati neno liliposema kaburi, ningepata fasiri yake ikisema jehanamu. Jehanamu ni kaburi. Kila wakati liliposema kuzimu, jehanamu, kaburi. Nami nikaliacha tu peke yake mpaka nilipopata nililokuwa nikinena habari zake. Ndipo nikahubiri juu ya kuzimu. Basi hata nilipopata hakika picha nzima na kuona mahali ilipokuwa, kwa sababu ninajisikia ya kwamba mhudumu anawajibika kwa Mungu yale anayoliambia kusanyiko hilo, kwa sababu wao watashikilia kabisa jambo hilo. Na kwa hiyo basi, vipi kama nitawafanya washikilie mahali pasipo sahihi, alafu wakati ufikie ambapo kushikilia huko hakutasimama? Unaona? Nabii anasema kwamba hili jambo au hili somo la kuzimu lilinipa changamoto au lilinipa muda mrefu sana wa kujifunza kwayo, kwa sababu mhudumu yeyote anawajibika kwa kusanyiko lake, kwa kile anachokwenda kukifundisha, kwa sababu kama atafundisha kinyume ya kile ambacho Mungu anataka kusema, siku ya hukumu atafanya nini? Ataulizwa, ewa vyenye ulisema ulivitoa wapi? Si ni kweli? Lakini na ndio maana na mimi jioni ya leo nitanukuu yale tu ambayo Branham alisema, kwa sababu kiwango cha sita walimwambia Branham, na wewe utahukumiwa. Mungu kabla ya kuja kutuhukumu sie ataanza kwako, kwa sababu kama sie tumefika kiwango cha sita ni kwa sababu ya mahubiri yako. Ndio hivyo. Akasema kama ni hivyo na mimi Paulo naye atahukumiwa, kwa sababu na mimi nilihubiri kama nani? Paulo. Si ni kweli?
Mm-hmm.
Sikia nabii. Na katika ono lile alilonipa Bwana wakati fulani uliopita, wakati mamilioni, wakati yule aliyekuwa akinena nami alisema, utahukumiwa wewe kwanza kwa injili unahubiri. Nikasema nilihubiri jambo lile lile alilohubiri Paulo na hao wengine, na mamilioni hayo yote ya sauti yakalia kwa sauti kuu, tunatumainia jambo hilo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Unaona? Sawa. Nasikia vizuri?
Amen.
Tuko tunaelewa?
Mm.
Sasa tukienda mkifaransa, hii jehanamu haitwi jehanamu, inaitwa Hades. Tunasikia vizuri?
Mm.
Hapa mkifaransa inasema hivi. Nabii anasema hivi, aya 15. Savez-vous une chose? Je pense que frère Roy Slaughter et quelques-uns de vieux de la vieille ici, qui venaient ici il y a très longtemps. Au début, pendant à peu près, je pense, pendant les 3 ou 4 premières années de mon ministère, ici au tabernacle, je ne voulais même pas prêcher sur le sujet de l'enfer. Unasikia vizuri?
Mm.
Enfer,
Enfer.
si ndio kuzimu?
Mm.
Alikuwa hapendi kufundisha neno au somo la kuzimu ambao mkifaransa wanaita enfer. Sawa?
Mm.
Je ne voulais même pas prêcher sur le sujet de l'enfer parce que je n'arrivais pas à voir si c'était un lieu ardent ou si c'était la tombe. Sawa?
Mm.
Yaani alikuwa haelewi. Mara inasema ni sehemu inayowaka moto, sawa?
Mm.
Au sehemu nyingine inasema ni kaburi.
Kaburi.
Et chaque fois que la parole parlait de la tombe, je prenais la traduction. Alikuwa anachukua dictionnaire. Kila sehemu ambapo ilikuwa inasema kaburi, sawa?
Mm.
Tuko tunaelewa? Sehemu yoyote ambayo alikuwa anasoma muneno la Mungu, akiona mnaandikwa neno kaburi, akichukua neno kaburi ili kwenda kuangalia mkamusi, anakuta inasema nini? Sikia. Et chaque fois que la parole parlait de la tombe, je prenais la traduction. Alikuwa anachukua nani, fasiri au version. Sawa?
Mm.
Alikuwa anaenda muasili ya Biblia, kwa sababu hii Biblia ambayo tuko nayo haikuandikwa mkiswahili, haikuandikwa mkifaransa, haikuandikwa mkiingereza. Unasikia vizuri?
Mm.
Hii Biblia iliandikwa mulugha hizi mbili, Kiyunani na nini na Kiebrania. Hii Biblia ambayo unaiona hapa. Kisha wale wasomi wakaanza kufasiria mulugha zao. Tuko tunasikia vizuri? Na ndio maana leo tuko na lugha ya Kiswahili. Wale wataalamu wa lugha ambao wanajua Kiswahili wakachukua mwile, ambao walikuwa wanajua Kigiriki, walikuwa wanajua Kiebrania, wakaanza kufasiri wapi? Mkiswahili, Mkiingereza, Mkiarabu na lugha nyingine.
Mm.
Lakini origine ya Biblia haikuandikwa Mkiingereza wala Mkifaransa wala Mkiswahili. Origine ya Biblia ni Kiyunani na Kiebrania. Sawa eh?
Amen.
Sasa nabii wakati aliposoma humu, kwa sababu Yesu alikuwa anasoma Kiingereza. Unasikia vizuri?
Mm.
Alikuwa anasoma kitabu Biblia ya Kiingereza. Sasa wakati alipokuwa anasoma, akikuta sehemu ambapo wanaandika tombe ambayo ni kaburi, sawa eh?
Mm.
Ambapo ya Kiingereza hii kaburi wanaita grave. Sawa?
All.
Grave ndo Kiingereza. Yaani kila wakati alipokuwa anakuta hii grave mu Kiingereza inamtuma moja kwa moja wapi? Mkiunani. Ndo hapa anasema et chaque fois que la parole parlait de la tombe, je prenais la traduction, c'était Hadès. Unasikia huko eh?
Mm.
Hii grave ambayo kwa Kiswahili ni kaburi, akichukua ile Biblia ya asili kwenda kuangalia mule, anakuta tena sio grave, inakuwa ni nini? Hades. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko tunaelewa?
Mm.
Yaani hapa hivi tuko mlinguistic. Branham mimi nakwambia Roho Mtakatifu ndani yake alihubiri kila fundisho, kila somo ambalo tulipewa shuleni na kuzidi, kwa sababu shuleni bali sahau fundisho moja, elimu ya magoti. Kule masomo alitufundisha namna ya kuomba, ndio kenye masomo ilisahau elimu ya magoti.
Mm. God.
Elimu ya magoti walisahau. Sasa nabii anasema hivi, Kila wakati alipokuwa anasoma Biblia akikuta sehemu ambapo wanaandika kaburi. Tuko tunaelewa? Tujue kwamba hii kaburi inatoka mneno
Kuzimu.
Tuko tunaelewa? Ambapo kuzimu, yani ukiona hii enfer ndo Kifaransa, kuzimu Kiswahili, fasiri ya hii enfer ndo jehanamu. Jehene. Sawa? Ukisikia neno kuzimu, we kuzimu ni nini? Jehanamu ni neno la Kiyunani ambayo inamaanisha jehanamu. Na jehanamu kule kwa Yunani wanajua jehanamu ni nini? Ni kaburi. Sasa kaburi, tunasikia vizuri? Kaburi mulugha ya Kiyunani inaitwa
Hades.
Tunasikia vizuri? Kaburi mkiunani inaitwa Hades. Sawa? Kwa hiyo leo kama humu Biblia tunakuta neno kuzimu, ile sehemu ambapo wanaweka kuzimu. Je, nauliza swali. Unaweza ukaniambia sababu ya ndugu Branham kuchanganyikiwa alipokuwa anaona neno ya kuzimu ilikuwa ni nini? Tulisoma, tuliisha isema hapa. Majuzi juzi tuliongelea tena. Ngoja nikueleweshe. Nabii kama alifikia kuchanganyikiwa kuona kaburi iko na signification mbalimbali, ni kwa sababu gani? Wakati alipokuwa anasoma Biblia, Vile gisi ilivyokuwa inafasiriwa hapa na neno lenyewe ambayo inawekwa hapa aliambatani. Tuasikie vizuri? Tuko tunaelewa? Yaani ndio ile niuliza juzi tena. Walipachika neno la kuzimu, yaani tuseme balikopa. Tunasikia vizuri? Ona. Walipachika hii neno Hadese wakaweka kuna nafasi ya kuzimu kwa sababu walikosa mo clear ya kuweka pale, yani itakuwa inamaanisha kuzimu. Sasa kulingana hii Hadese hii na fasiri za kule Kiunani ambayo ilitafanana na kile ambacho walitaka kuweka mu Biblia, ndo wakaweka hii Hadese ambayo ni kaburi na ambayo ni kuzimu, kuonyesha kwamba ni sehemu ambapo mtu mbaya anapokwenda. Tuwasikia vizuri?
Amen.
Lakini neno lenyewe hii Hades haimaanishi kuzimu. Sawa? Neno lenyewe Hades haimaanishi kuzimu. Inamaanisha kaburi tu, kaburi. Yaani ukienda Kiyunani ukisema Hades wanajua tayari ni kaburi. Unasikia vizuri? Unaelewa? Kuna sehemu hujaelewa, tusonge mbele. Tunataka ingia mu vingine hivi. Inaeleweka? Tuko pamoja? Kwa hiyo kama nilivyosema juzi, unaposikia neno kuzimu sio kwa shetani. Sawa? Ukisikia neno kuzimu tayari ujue kwamba mwakili yako kulingana na ufunuo wa nabii kwamba ni nini? Ni kaburi. Yaani gisi tunaendaga kuzika, tunaenda kuweka watu kuzi na Mkristo na mpagani wote wanaenda kuzi, wote wanaenda kuzimu. Sio kweli? Sio kweli?
Amen.
Je, wakati Yesu hajaja kuwakomboa wale watakatifu wa Agano la Kale, hawakuwa kwa shetani? Wote si walikuwa kule? Wabaya na wazuri? Yule kijana tajiri na Lazaro wote walikuwa kule kwa shetani? Si ni kweli?
Amen.
Tuko tunaelewa? Papa Branham. Sawa? Tangu leo ujue hakuna, simani kidogo. Tangu leo ujue kwamba Kuzimu haimaanishi kiwango cha tano. Kuzimu haimaanishi kwenye watu wa dhambi wanaenda. Neno lenyewe kuzimu haimaanishi makao ya shetani. Dogo, fungua macho. Tunasikia vizuri? Inamaanisha kaburi, kwa sababu hii neno kuzimu hii, sawa eh? Ni neno la Kiyunani ambayo inamaanisha Hades, na Hades ni grave mkiingereza na mkiswahili ni kaburi. Sawa? Sasa hawa wafasiri wa Biblia hao ambao waligeuza mkiswahili, mkiingereza na lugha zingine, baada ya kutoa kwenye ile asili ile, bakakosa neno sahihi ya kuweka pale kwenye kunaongelewa habari ya kuzimu, kwenye kunawaka moto au kwenye shetani anakuaga anakaa, bakakosa ile neno. Tunasikia vizuri? Baada ya kukosa lile neno, wakaweka hii Hades, ambapo mkifaransa wanaita enfer, ambapo mkiswahili wanaita kuzimu. Sawa? Ambapo mkiingereza enfer wanaita hell. Tunasikia vizuri? Yaani hii enfer mkifaransa, si ni kweli eh?
Mm.
Enfer mkiingereza ni hell. Sawa? Mkiswahili kuzimu.
Kuzimu.
Sawa?
Mm.
Au jehanamu. Tunasikia vizuri?
Mm.
Na jehanamu mu Kiyunani inaitwa Hades.
Yes.
Kwa sababu ndio origine ya kuzimu, ya neno kuzimu, Hadese. Pamoja?
Mm.
Hakuna shida? Eh?
Hapana.
Sawa. Sasa si Branham anatuambia kama alisoma, alitafuta mu dictionnaire. Sasa na mimi nienda tafuta Google. Au kabla ya kuingia kwenye Google, ngoja tena tusome ingine, tuzipitishe ingine na ingine jumbe ya nabii yenye anasema. Maswali na majibu juu ya mihuri saba. Sawa?
Mm.
Kwani angalie saa. Maswali na majibu juu ya muhuri. Juu ya muhuri. Maswali na majibu juu ya muhuri. Ni swali ya 13 aya 191 sano nante paragraph. Sikia ya tarehe 24 mwezi wa 3 64 asubuhi. Swali huku alikuwa anaweka 13, lakini huku ni swali ya 185, 185, swali la 185. Question et réponse sur les sceaux. Question numéro 185, 185. Walimuuliza nabii hivi. Ni ujumbe maswali na majibu juu ya mihuri. Tarehe 24 mwezi wa 3 63 asubuhi. M. Swali ni hivi. Sikia. Je, kuzimu na ziwa linalowaka moto na kibiriti ni mahali pamoja? Tunasikia vizuri?
Amen.
Walimuuliza ndugu Branham, kuzimu na ziwa la moto na ziwa la moto, je, ni sehemu moja? Sawa? Dogo, fungua macho. Anaenda. Kisha pana. Paragraph 191. Je, kuzimu na ziwa linalowaka moto na kibiriti ni mahali pamoja? Nasikia vizuri? Papa Branham, tuambie papa, ziwa linalowaka moto na kuzimu, je, ni eneo moja au ni eneo mbili tofauti? Unasikia vizuri?
Amen.
Sawa? Nabii anasema la, haziko pamoja. Unasikia vizuri?
Amen.
Sio eneo moja, kuzimu na ziwa la nini?
La moto.
La moto au linalowaka moto, sio sehemu moja na kuzimu. La, kuzimu tafsiri katika Biblia, tafsiri katika Yaani hapa anamaanisha hii fasiri ya kuzimu ni mubibilia ya Kiyunani kule.
Biblia.
Tunasikia vizuri? Sio hii yetu ambayo tunaisoma leo. Muorigine, yani Biblia, yani lugha ya kwanza ambayo ilianza kuandika Biblia, ndio wanaandika fasiri ya kuzimu. Tunasikia vizuri? Kwa sababu alisema neno kuzimu lilitoka wapi? Kiyunani, ambayo inamaanisha jehanamu au kaburi. Si ndio hivyo eh?
Mm.
Kuzimu tafsiri katika Biblia naamini dot. Sasa kuna wanachuoni wanaoketi hapa, nami nataka kuheshimu jambo hili. Ndugu yetu Everson anayeketi hapa na ndugu yetu Vaili, ndugu Lee Vaili huyu alikuwa msomi Doctor in theology, na wengi wa hawa ndugu ambao ni wanateolojia kweli. Unasikia vizuri?
Amen.
Mimi nakwambia hata ukiwa mwanateolojia usipoamini ujumbe wa wakati hautanyakuliwa. Hapa baliamini neno la wakati na wanajua maandiko, wasomi. Unasikia vizuri? Wasomi wa maandiko, lakini waliamini ujumbe wa wakati, waliamini mwenye akusoma. Unasikia vizuri?
Amen.
Levi alikuwa na wakili sana, lakini alifuata ndugu Branham kwa sababu yeye ndo alipewa neno la wakati wa leo. Unasikia vizuri?
Amen.
Merci Seigneur. Wengi wa hawa ndugu ambao ni wanateolojia kweli, neno hilo likitafsiriwa kuzimu, maana yake ni kaburi, sivyo?
Amen.
Neno la Kiyunani la kaburi. Lakini ziwa la moto ni kitu kingine. Nasikia nabii?
Amen.
Ziwa la moto ni kitu kingine na kuzimu. Kwa sababu hapa katika Ufunuo kuzimu na vyote pia vilitupwa katika ziwa la moto. Unaona vema, Sasa hebu tuone hapa sasa, ndo anaanza swali lingine ambayo alimuuliza. Ikiwa sivyo, nasikia vizuri eh? Kama kuzimu na ziwa la moto sio sehemu moja, swali tena wakamuuliza ndugu Branham, kama sio hivyo, kama hivi vyote viwili havikai pamoja, mbona kuna swali nyingine ambayo iko hapa? Ikiwa sivyo, je, ziwa la moto na kuzimu ni vya milele? Tunasikia vizuri? Ziwa la moto na kuzimu, je, ni vya milele? Tunasikia vizuri? Ingia kwanza muroho ya hii swali. Hii roho ambayo huyu ndugu ama dada aliyekuwa anauliza hii swali alikuwa anataka ajue nini? Kwa sababu tukielewa intention ya yeye kuuliza hivyo ndio tutaelewa maana ya kuzimu. Tunasikia vizuri? Na swali yenye anakwenda kuuliza. Ina maana kwa sababu sisi tumezoea kujua kuzimu ni kwa shetani, eh? Ndio maana aliuliza hii swali. Je, kuzimu ambapo shetani anakuaga anaishi na ziwa la moto, je, ni mamoja? Ni sehemu moja ambako shetani anaishi? Tunasikia vizuri? Na kama sio sehemu moja, je, ziwa la moto na kuzimu, je, vitakuwa ni vya milele au vitaishi milele? Nasikia vizuri? Ndio maana nabii alianza kumfasiria kwamba ujue kitu cha kwanza, neno kuzimu haimaanishi kule kwa shetani, inamaanisha nini? Kabu. Na maandiko Ufunuo sura ya 20 inasema kwamba kuanzia na kuzimu na ziwa, kuzimu na ziwa la moto vyote vilitupwa wapi? Na hapa anasema lakini ziwa la moto ni kitu kingine, kwa sababu hapa katika Ufunuo kuzimu na vyote pia vilitupwa katika ziwa la moto, na vyote ambavyo vilikuwa vina constitute kuzimu yote vikatupwa mziwa la moto. Ina maana kuzimu iko hapa, tuchore mfano hapa, sawa? Na ziwa la moto hapa linawakawaka. Unasikia vizuri? Ni sehemu mbili tofauti, haziko pamoja. Kila sehemu inakaa kivyake. Kwa hiyo akaanza toa kwanza ile kuelewa kwa yule ndugu ambaye aliuliza swali kwamba kuzimu haijamaanisha wapi kwa shetani, kwa shetani. Bado ikingali ni fasiri ya Kiyunani inayomaanisha nini? Kaburi. Pamoja? La Bwana, la Bwana, chochote kilichoumbwa si cha milele. La, kila kitu kilichoumbwa. Hiyo ndiyo sababu hakuwezi kuwa na kuzimu ya milele. Nasikia huko eh? Anaingia mupanse ya yule frere gisa alivyokuwa anaulizia. Anaeleza ile kuzimu ya kwenye shetani anakokaa. Hajauliza hii ya kaburi. Ndio nabii anasema kama kuzimu iliumbwa na yenyewe itafika mwisho. Kwa sababu chochote kilichoumbwa kina mwanzo na mwisho. Hiyo ndiyo sababu hakuwezi kuwa na kuzimu ya milele. Mtu yeyote akikwambia utachomwa moto kuzimu milele, nataka andiko kwa jambo hilo. Unaona, hakuna kitu kama hicho. Kuzimu iliumbiwa Ibilisi na malaika zake kwa ajili ya mpinga Kristo na watu wake. Huyo alikuwa ni Ibilisi, Ibilisi aliyefanyika mwili. Kuliumbiwa hao kusudi wakaangamizwe, na chochote ambacho kilikuwa na nini, chochote. Unasikia vizuri? Anaenda mwile wazo yake ya kujua kwamba kuzimu, anajua ni kuzimu ni maeneo ambayo shetani anaishi. Sasa ndio anamwambia kuzimu ilitengenezwa kwa sababu ya shetani na malaika zake na mpinga Kristo. Unasikia vizuri? Akaenda mwile lugha ambayo sisi tunaelewa. Lakini vrai sense ya kuzimu sio makao ya shetani. Unasikia vizuri? Pamoja? Sasa tunaenda na neno Hades ambayo nabii aliisema hapa.
Hadesi wakati nili sheria cha unaanza ndio. Wakati niliingia Hadesi nilitafuta ku Google, nikatafuta Hadesi, neno maana ya Hadesi. Google inasema kwamba Hadesi ni neno la Kigiriki, ilikuwa mitoloji. Unajua mitoloji? Eh? Zinakuaga zile kama huku Babembe, eh? Hivi vya milamila, abe cha pongo, abe cha ya vile, vya isa vya mizimu mizimu vile. Unakuta kwa watu wanaenda uomba Mungu kwenye mlima fulani, akienda omba kwenye ule mlima vile, kama mnakosa mvua, akienda omba mvua inakuya mwingine, kama mazao yanakauka, sawa eh? Abe cha mpongo, ile miungu ya kipagani basholo cha, voilà terme ya mzuri, basholo cha bale basholo cha bale abakwaki bale bababu yako benye walikufa, hapana, ni mapepo, ni mythologie. Tunasikia vizuri? Zinakuwaga niko nayo mu nilichukua tena maimaji yao huyo Hades gisi banachora image yake, zinakuwaga pepo. Sasa nyewe mnaenda kule basholo wetu mtu akishakufa tena hakuna mawasiliano naye. Tunasikia vizuri? Sasa Hades kule Yunani ama Greek, Ugiriki. Sawa? Ile Hades inasema hivi, eh? Kwanza maana ya Hades ni ya Mgresi inasema hivi. Sikia. Kwa sababu iko na signification mbili. Twende polepole, eh? Kwa nieleweshe hapo. Hii Hades hii wakati ni yeyote tu mwenye atapata muda aingie, haiko vya siri. Tunasikia vizuri? Hades Google ilisema hivi. Hii Hades hii ndo Mkigiriki, en grec. Sawa? Hades ambayo inamaanisha tombe, kaburi. Sawa? Oh, Mkiebrania sasa, kwa sababu hii Biblia iliandikwa katika lugha hizi mbili, Kigiriki ama Kiyunani na Kiebrania. Sasa Mkiebrania, sikia huko, hii neno Hades haitwi Hades, inaandikwa Sheol. Sawa? Tunasikia? Sheol. Tuko pamoja? Nifuate vizuri kwa makini. Hades ni mythologie. Basholo cha bakule Ugiriki. Sawa? Miungu ya kipagani ya kule ambayo ilikuwa ni hivi. Sikia hapo. Eh? Ni hivi. Kwa sababu watu walichukua hii terme ya kuzimu baada ya kuona signification ya hii Hades. Unasikia vizuri? Ndo wakaja kuiweka mu Biblia. Yaani walichukua neno la Kiyunani la Hades wakaja kuweka ile sehemu ya kuzimu. Ile sehemu ambapo watu wanaendaga kwa shetani. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sikia Mkiingereza niliandika inasema hivi: Hades in ancient Greek, yaani Greece ya zamani au Ugiriki wa zamani, miaka ya nyuma kule, ndio neno ambao walikuwa wanalitumikisha. Inasema hivi: mythology, Hades is the rule of the underworld and the god of the dead and hidden riches. Unasikia huko eh? Hades yaani ndiye aliyekuwa kiongozi wa ulimwengu wa chini na ndiye ambaye alikuwa ni Mungu wa wote wanaokufa na wale ambao ni matajiri. Mungu wa wale wanaoishi na wanaokufa zamani.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Hades is the rule of the underworld and the god of the dead and hidden riches. The eldest son of the Titans, Cronus and Rhea. He and his brothers overthrew their father to claim sovereignty over the cosmos. Nasikia huko eh? Banatoa hadisi kidogo ya huyu Hades. Ina maana ni hivi. Aba ni wali, yaani ukisikia Hades ilikuwa ni mungu wa kule upagani wa Kigiriki. Tunasikia vizuri? Ambaye sheria cha kusinzia unaanza aje? Hivi ikiwa maandiko ya maana hivi usifikirie kama tu tunapoteza muda. Huyu hii Hades ndo alikuwa mungu wa kule wa kipagani wa Kigiriki, wa kimila na desturi ya Kigiriki kule. Sasa walikuwa wanajigawa mara tatu. Kulikuwa mungu wa mbinguni anayemiliki mbinguni, ambaye anamiliki hapa kwenye bahari, na mwingine anayemiliki kwenye kaburi mtu anapokufa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa hapa Google inasema kwamba wakati hii alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa anamiliki kule, ni Mungu ambaye alikuwa anamiliki wanaokufa na wanaofichama, wanaokufa na ambao wanakwenda kufichama. Sasa ule babu ule wa mababu ule solo uta wabu ule wa huyu Titan Kronos, sawa?
Amen.
Na huyu Rhea, yeye na ndugu zao wakamtupa baba yao. Tunasikia vizuri?
Amen.
Walimtupa baba yao, yani kama vile walimtoa kafara, wakamwangamiza kwa malengo ya kufanya nini? Wapate nafasi ya kumiliki ulimwengu wote. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Hades tena inamaanisha hivi. Hades, the underworld abode of the souls of the dead. Tunasikia vizuri eh?
Amen.
Hizi zinakuwa ni fasiri sasa. Yaani ni souterrain. Yaani ni chini ya ardhi. Mungu ambaye alikuwa anamiliki chini ya ardhi. Tunasikia vizuri? Ni kama leo hivi wakati tunapoongelea habari za neno. Tunasikia vizuri? Tunasema watu waamini ujumbe wa wakati, wamwamini Yesu kwa wakati huu wa mwisho, wasipoamini wataenda kwa shetani. Tunasikia vizuri eh? Na ndivyo ilivyokuwa mafundisho ya kule Ugiriki kuhusu Hades. Tunasikia vizuri? Yaani mtu mwenye hata amini vile ambavyo wanaambiliwa kule, wataenda kukutana na nani? Na huyu Hades.
Yes.
Kwa sababu huyu ndo alikuwa ni Mungu ambaye anamiliki sutere, anaenda kumiliki tuseme kuzimu. Tunasikia vizuri? Yaani ulimwengu wa chini kule makaburi. Sawa?
Amen.
Yaani kule Ugiriki kama ulikuwa na maisha mabaya, ukifa mwenye anakupokea kule wakati unazikwa ni huyu Hades. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndo hapa nani Google ilisema kwamba the underworld abode of the souls of the dead. Yaani alikuwa ni mtu ambaye iko chini ya dunia, ambaye anafanya nini? Anakuwa anamiliki zile zote nafsi ambazo zinakufa. Yaani ukifa vibaya unaenda kwake, anaenda kukutesa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sawa sawa na huku kwamba ukikataa neno la Mungu unaenda kwa shetani, unaenda kwa shetani, unaenda kiwango cha tano na kule unaanza teswa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko tunaelewa. Sasa baada ya kuona hii maana ya hiyo maneno ya Hades, tunasikia vizuri? Ndo hawa wafasiri wa Biblia, tunasikia vizuri eh? Ndo wale wafasiri wa Biblia wakachukua hii neno Hades wakaiweka ile sehemu ambapo watu wanaenda kwa shetani, kwa shetani. Tuko naelewa?
Nitakuuliza maswali, wewe lalalala tu. Wakachukua hii neno Hades ambayo inamaanisha enfer mkifaransa, ndo wakaweka mubibilia. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndo leo tunayosoma kuzimu, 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 baada ya kuona kwamba ni neno ambalo Wagiriki walikuwa wanaitumikisha kwa ajili ya kuwazibu wale wote wanaotenda maovu kipindi kile, na huku nao wakatumikisha ile neno lenyewe lenyewe la Hades. Tunasikia vizuri? So hapo ukisoma hata Zaburi 16 na mstari wa 10 inaongelea Hades. Zaburi tena 49 na 15 inaongelea hiyo hiyo Hades, ambayo inamaanisha nini? Kaburi. Ambapo sasa ngoja nisome usikie Biblia Daudi giza alivyosema. Sawa? Usikie inavyosema Biblia. Kuonyesha kwamba walipachika ile neno pale kwa kuonyesha tu kwamba ni sehemu ya mbaya ambayo mtu mbaya anakwenda, lakini ni neno ambalo limepachikwa, lisingelikuwa pale. Yaani watu hao ambao walifasiri hii Biblia walioiandika kwa lugha tofauti tofauti na Kigiriki na Kiebrania, sawa, wangelitafuta neno sahihi ya pale kuliko kuweka ile ya Kigiriki. Tunasikia vizuri? Sikia Biblia inavyosema. Some Zaburi. Zaburi iko wapi hapa? Zaburi 16 na 10. Sawa? Si ndio nabii anakuaga nisoma isoma hii. Anasema hivi: maana hata kuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Nasikia huko eh? Sona maana huta kuachia kuzimu nafsi yangu. Si Daudi huyu? Tunaona nabii anakuaga anaifunua funua anaisema isema hii andiko hii. Sawa eh? Je, Yesu hakwenda kuzimu? Si ndio kwa tulisoma Petro wa kwanza? Unasikia huko eh? Maana hata nafsi ya mtakatifu wake ione uharibifu. Maana huta kuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Kuzi? Na hii term ambayo waliemploy hapa haikumaanisha kule kwenye Yesu alienda. Yaani tayari neno la kuzimu ili walilikopa. Tunasikia vizuri? Walilikopa wakaliweka hapa kuzimu, ikaitwa kuzimu. Lakini kule Kiyunani inaitwa Hades ambayo inamaanisha kaburi. Maana sitamwacha mtakatifu wangu aone uharibifu. Na hii ilikuwa ni unabii ambao unahusu Yesu Kristo wakati atakapofanya siku tatu kaburini. Hakuzifanya. Ndipo akaenda kule kuzimuni wakati uliposoma Petro wa kwanza sura ya 3. Tunasikia vizuri? So tunaelewa? Umeelewa kidogo ya Hades? Hades ni mafundisho ya kule basholo chaba Ugiriki. Yaani ndo kwenye walikuwa wanajua kwamba ukifa vibaya ndo walikuwa wanafundishana. Ukifa vibaya unaenda kwa huyo Hades. Tunasikia vizuri? Sio bongo, biko Google, biko pale, ni historia. Ndio kwenye nilivitoa. Sawa? Sawa? The underworld abode of the souls of the dead. Sawa? Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa Wakati walipofanya vita kule, kwa sababu kulikuwa vita vya walikuwa na mapambano ya kutaka kumiliki, ukaonekana kulikuwa watu watatu ambao walimiliki kule Ugiriki kule. Tunasikia vizuri? Ndo hapa ukisoma Google ndio inaongelea vyote. After defeating the Titans, Hades and his brothers drew lots to divide the universe. Unasikia vizuri eh? Ndio hapa, hii ya kwanza ilikuwa ni hivi. Hii Hades ilikuwa kama nilivyosema kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa anamiliki kule Ugiriki. Sasa baada ya kuongoza ama kushinda, unasikia vizuri? Hauwezi shinda bila kuwa na nini? Na vita. Sasa vita vyao vilitokea kwa kufanya nini? Baada ya huyu Titane Cronus, sawa eh? Na huyu Rhea, kisha akachukua na wandugu zake wengine, ye huyu Titanis, sawa eh? Akachukua na wandugu zake wengine wakamuua baba yao, sawa, ambaye alikuwa anakutaniwa na mamlaka hayo. Tu tunaelewa? Wakamshinda. Ndio hapa inaandika hivi, yani hii Google inasema he and his brothers overthrew their father to claim sovereignty over the cosmos. Cosmos yani mfumo wa dunia. Yani baba yao ndo alikuwa mmiliki wa ile dunia ile kipindi ya Ugiriki. Sasa bakafanya njama ili bampindue ile sovereignty itoke kwa baba yao iende kwao. Tunasikia vizuri? Ndo ikaenda kwa huyu Ade, ndo wakajigawa bakafanya hivi. Sikia sasa. Hapa inaandika hivi, origin and the big tree. After defeating the Titans, Hades and his brothers drew lots to divide the universe. Baada ya hawa watu hawa, baada ya kuweza kumshinda huyu Titans ambaye ndo alikuwa baba yao, tunasikia vizuri, wakajigawa kwenye ulimwengu huu, wakajigawa mara hii mara tatu. Fuata huku. Wakajigawa mara tatu. Wa kwanza ambaye alipewa nafasi alikuwa ni Zeus. Nasikia vizuri? Zeus won the heavens. Huyu Zeus ni mwenye alishinda nini? Anga. Ndo alikuwa Mungu wa a. Kama leo hivi tuko na Yesu mbinguni, kule Ugiriki walikuwa na Zeus. Ukisoma hata Pergamo, Branham analisema kwenye ujumbe wa nyakati saba za kanisa Pergamo. Unasikia vizuri? Zeus ndo mwenye alikuwa Mungu wa anga, wa mbinguni.
Zeus
Poseidon, eh? Poseidon. Poseidon, sawa eh? Huyu alikuwa mshindi wa nini? Wa maji. Chere, sikuwa akataita huko anasinzia wewe.
Alikuwa mshindi wa maji.
Wewe unachukulia saa mizapi. Hivi kwa anachukua muda hivi kama hujui. Huyu Poseidon, huyu kama Poseidon yapo huyu. Ndo mwenye alikuwa mshindi wa maji. Yaani ndo mwenye alikuwa anamiliki sehemu yoyote ambayo inahusu mambo ya maji. Sijui maosea, na malake, mafleve, mwenye alikuwa na, yani ni mungu wa mabahari, mungu wa bahari. Huyu ambaye anaitwa Poseidon kule Ugiriki. Ndio kisi walikuwa wanajigawa baada ya kuua yule baba yao, kwa sababu ndio alikuwa anamiliki vyote. Kwa sababu cosmos ni mfumo wa dunia. Tunasikia vizuri?
Hii ni mitoloji ya wapi? Ya Ugiriki, utamaduni au mila ya kule Ugiriki, jinsi walivyokuwa wanaishi, na ndo ilikuwa imani yao hivi, na ndo kwa kulitokea ba Platon, ba sava, ba filosofe huku kwa Grèce. Tunasikia
Mm.
sasa watatu akawa Hades. Na Biblia inasema, kama na huyu Google inasema hivi, Hades drew the underworld, the shadowy realm of the dead. Huyu Hades sasa akachukua the underworld. Sawa?
Mm.
Huyu Hades sasa akawa tuseme mmiliki wa mambo yote ya chini ya ardhi. Tunasikia vizuri?
Mm.
Tuko tunaelewa. Nwagisi walijigawa. Sio vya bongo, Google iko wazi, benye batapata muda bachukue baandike Hades. Hivi vyote wenye niko nasema hapa vitatokea. Na ndo kwenye Branham alitoa hii neno Hades huko. Sasa alisema ni Ugiriki.
Mm.
Eh? Hakusema ni ya Kiyunani. Sasa hii Kiyunani yenyewe ndo details zake hizi. Gisi likuye. Hades alikuja kuonekana ni watatu sehemu ya kumiliki wapi? Chini ya ardhi, souterrain, underworld, yani chini ya ardhi. Kaburi inakuwagaje? Chini ya wapi?
Mm.
Chini ya na ndo kuzi. Sasa wale wa kufasiri hii Biblia walipoona hii neno iko nafanana na kule kwenye shetani anakaa kwa mawazo yao, ndo wakachukua hii Hades bakaiweka humu, ambayo mkifaransa ikaitwa enfer.
Mm.
Tunasikia ambapo enfer mkiunani inamaanisha Hades, na Hades ni mwenye alikuwa anatawala chini ya ardhi, mwenye ana mamlaka anamiliki kule kumakaburi.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Kwa sababu alipojigawa mara tatu, Zeus alikuwa kama vile mungu wa mbinguni.
Mm.
Ndio imani yao ambao walikuwa nayo kule ya kipagani. Kisha huyu Poseidon ndio mwenye alikuwa ni mungu wa nini? Wa bahari. Tunasikia vizuri?
Mm.
Ukienda kule Ugiriki, ukisema mungu mwenye anamiliki bahari alikuwa anaitwa nani, watakwambia ni Poseidon. Na mwenye anamiliki mbingu wanamuita nani? Zeus.
Zeus.
Mupergamo Branham anavisema hivi habari za Zeus. Na ndo venye walileta Bakatolika, sikia huko kipindi cha kuanzia Pergamo, Tiatire, wakavileta ile yote miungu ile yote mafundisho ya kipagani walienda kopi kule, wakavileta wakaja kuvichanganya na mambo ya kidini. Tuwasikia vizuri?
Mm.
Na ndio maana wamitume walianza kulalamika kwamba mnaanza leta mungu wa kigeni wa kipagani, kwa sababu Wayunani walikuwa ni wapagani, si ni kweli?
Mm.
Wale Warumi Wakatoliki wa mwanzoni ambao walikuwa na wanaista wa mitume wakaanza kuleta hivi vya kipagani wa Zeus. Na Biblia anaisema, si tukipatana muda tutakuja kuvisoma kuanzia Tiatira, Pergame, Pergame, Tiatira hadi Sardi, hizo sehemu Branham, hata Kulaodikia Branham tena anavigusia huyu Zeus.
Mm.
Yaani kule Ugiriki ukisema Mungu wa mbinguni, wao wanaelewa ni nani? Ni Zeus.
Zeus.
Wanapoenda kuomba wanajua Zeus wao wanawasikia,
Nasikia.
na wakiona kwamba mumai habapati mboga, wanaita Mungu wao ambaye anamiliki nini? Bahari. Mungu wetu Poseidon, tuko na ukame, hatuna chakula. Ndio hiyo nikwambia kwamba hata kimila Babembe na mila zingine walikuwa wanaenda milimani, wanaenda omba, tunakosa mvua. Yule Mungu wao wa mvua iko na jina yao. Tunasikia vizuri?
Mm.
Ukiomba tofauti na ule Mungu anahusika na mvua, hautapata jibu kwa sababu ulienda omba vibaya.
Mm.
Ulienda omba vibaya. Sasa baada ya Poseidon huyo ambaye alikuwa ni mmiliki wa bahari, kukawa watatu wa Hadese. Sasa huyu Hadese ndio yule ambaye anashikilia ukifa weye, uwe uko na tabia nzuri, uwe na tabia njema, unaenda kwa Hadese.
Kwa sababu yeye ndo alikuwa anamiliki mambo ya chini ya ardhi. Tunaelewa?
Amen.
Eh? Tunaelewa?
Elewa.
Unaelewa tofauti ya hii Zeus, Poseidon na Hades? Sawa eh? Unaona na ndio maana Biblia kwambia nilifanya miaka 5 sifundishi neno au somo ya kuzimu, kwa sababu ilikuwa inanichanganya jinsi walivyokuwa wanaandika mubibilia na inavyomaanisha hapa iko au niko tofauti. Eski inafanana? Tunaweza ambiwa vingine vya Mungu wa mbinguni Zeus na wengine. Ndio maana nabii alipoangalia akachanganyikiwa, akasema hapana, ninaposoma neno kuzimu linaniambia mara kaburi, mara sehemu ya nini, ya ziwa la sehemu inayowaka moto. Ndo akafanya miaka 3 iko najifunza ile jumbe nyingine ambayo tulisoma pala Sete Montagne. Branham akasema kwamba Mungu malaika ndo akaja kumfunulia na kumwambia ukweli halisia wa kuzimu, ndiposa akahubiri kuzimu. Tunasikia?
Amen.
Ndiposa akahubiri
kuzimu.
Sawa?
Mm.
Unaelewa?
Amen.
Sawa?
Mm.
Tunasikia vizuri? Saa zetu zinaisha, naenda na kimbia kimbia. Ngoja nichukue zingine kama dakika 10 hapa, tunaelewesha kidogo. Hades, tumeshaona Zeus, Poseidon na nani? Na Hades. Sawa? Huyu Hades ni wa anga. Mungu wa anga. Huyu wa bahari. Huyu wa kuzimu
Kuzimu.
Ama kaburi kwa maneno mengine. Sawa? Yaani ukifa kule Kugiriki, ukifa hata uwe na matendo mazuri, matendo mabaya, sawa, ukifa kule unaenda kwa Hades. Tunasikia vizuri? Kwa sababu huyu Hades ndo alikuwa yeye ndo mmiliki wa kuzimu. Tunasikia vizuri? Ambao ni kaburi au chini ya nini? Ya dunia. Hii sehemu ya nyeusi hii. Souterrain. Hii sehemu kule kwa Wagiriki wanajua hii sehemu hii mwenye alikuwa anaimiliki ni nani? Ni Hades. Sasa wale wasomi wenye walifasiri Biblia wakaona ile Hades bakakosa terme ya kuweka kwenye shetani na kuaga na kaa. Sawa? Bakaona ile neno Hades iko naelekea kwenye mambo mabaya na mazuri ambayo yanakuaga yanapitika mtu akishakufa. Sawa? Ndo akachukua ile Hades huku kubibilia sasa wakaiweka ile sehemu ambapo shetani anakaa, wakatumia ile neno Hades kuonyesha kama vile sehemu ya kuogofya na sehemu ya mzuri. Na ndio maana watakatifu wa Agano la Kale walipokuwa na kufa walikuwa wanaenda kuzimuni. Je, waliteswa kule kuzimu walipokuwa wanaenda? Walikuwa wanateswa? Hapana, walikuwa wanafungwa tu. Lakini wale wabaya wale ambao walikataa neno wakati wa Musa, wakati wa Nuhu, ndo walikuwa wanateseka. Sawa sawa na kule Ugiriki, ukifa kama uko na tabia mbaya, yule Hades anakupeleka sehemu ya watu wabaya. Unasikia vizuri? Na ukiwa na maisha mazuri, yule yule Hades anakupeleka sehemu ya watu wazuri. Lakini yote ni maprizo ambayo inamilikiwa na yule Hades. Eh? Au bado? Ay.
Na uelewa wapi?
Uelewa tena.
Eh?
Twende tu.
Mimi nataka uelewe. Hata turudie mara 10 hapa hapa, lakini tuelewe kile ambacho nabii alitaka kumaanisha. Narudilia tena. Si ndo kuzimu hii? Hii sehemu ya mweusi. Eh? Sie ndo tunajua kwamba kwa lugha yetu ya kawaida tunajua ndo kwa shetani. Sawa eh? Lakini nabii alipokwenda kusoma hii neno kuzimu, haikumaanisha ndo kwa shetani anakaa, ilimaanisha tu ni kaburi. Kama vile Yesu alivyokufa akaenda ziku. Yaani vile alienda kuzimu. Kwa sababu kuzimu inamaanisha kaburi. Kwa sababu hii Biblia ambayo tunaisoma leo ilianza kuandikwa mkiunani. Sasa ile sehemu ambayo ilikuwa inaitwa kaburi kule Kiunani, tunasikia vizuri, ndo kuzimu. Sisi tunajua huku ni kaburi. Lakini kule wanaita kuzimu. Lakini kuzimu yetu sisi tunajua ndo kwa shetani. Unaona tofauti ambako pale? Lakini kuzimu ya Wayunani wanajua ni kaburi. Sawa? Kwa hiyo nabii ndo alipochanganyikiwa na yeye, kwa sababu alipokuwa anasoma anaenda kuta mko grave. Grave ambayo ni kaburi. Or grave mkiunani haimaanishi vile. Haimaanishi grave grave. Inamaanisha kuzimu. Na sie kuzimu huku tunajua kuzimu ni kwa shetani. Sasa nabii akasema hapana, kumbe kuzimu ambayo ni neno Hadese haimaanishi kwa shetani, inamaanisha kaburi. Unapozika mtu, yaani unamuweka wapi? Kuzimuni. Ile sanduku ambayo mnaiweka mtundu, mnamuweka kuzimu. Ndo Hadese, ndo enfer, ndo kuzimu, yaani ndo no propre ya neno kaburi. Inaitwa kuzimu. Oro sie kuzimu tulijua kwamba kuzimu ni sehemu ya shetani na malaika zake. Sio ndio nabii alisema hapo eti kuzimu iliwekewa shetani na malaika zake kwa ajili ya kuhukumi. Na yeye akaenda mwile lugha yenye yule frere alikuwa anaulizia, lakini kiusahihi haikuwa inamaanisha kwenye shetani anakaa. Tunasikia vizuri? Sasa kile kilituchanganya kwenye Biblia ni wakati hao wenye walifasiri hii Biblia wakaenda kopa lile neno la Hades, wakaja kuweka ile sehemu ambayo shetani anakaa, wakaitumia kwa sababu walipoona ile karakteristike, zile tabia za yule Hades ambaye iko kule Yunani, ambaye ndo alikuwa na miliki huko kuzimuni au sehemu ya chini ya ardhi, sawa eh? Yeye ndo alikuwa anapokea watu wabaya na watu wazuri. Yule Hades ndo mwenye alikuwa ni mungu wa chini ya ardhi. Wao wakufasiri hii Biblia wakachukua lile neno Hades wakaja kuweka ile sehemu yenye shetani anakaa, ili angalao itoe sanse ya kwamba kwenye huko naenda unaenda kuzimuni ambapo ni kwa shetani. Lakini ile neno Hades ambayo lipatika pale haimaanishi kule kwa shetani, ilimaanisha tu ni mamlaka ya yule Hades wa Kigiriki. Sawa? Kwa hiyo hii enfer, hii kuzimu iliwekwa na hawa wafasiri wa Biblia kwa kuonyesha jinsi gani shetani alivyokuwa na miliki watakatifu wa wakati wa zamani wa Agano la Kale na watu wabaya. Si ndio tulisoma Petro wa kwanza, alienda kuzimuni Yesu kuwaokoa, kuhubiria zile nafsi zilizokuwa zinapotea.
Napotea.
Yaani zile nafsi zenye hazikuamini au kuvumilia, ndio Biblia ilisema wakati wa Nuhu. Tunasikia vizuri? Tunaelewa? Hades. Ndo jehanamu mkiswahili. Hades, jehanamu, kuzimu. Mkigiriki kule wanaita Hades. Kwa sio huku tunajua ni kaburi, kule wanaita Hades.
Sawa? Kuzimu yao kule ndo Hades. Unaona tofauti ambako pale. Na wakati hii Biblia inaposema kuzimu, sisi tunajua ni kwa shetani. Sasa walikopa lile neno Hades wakaja kuliweka ile sehemu ya kuzimu ambayo sisi tunajua kwamba ndio kwa shetani. Lakini lile neno lisingepaswa kuwa pale kwa neno la kuzimu kwenye shetani anakaa. Yaani walikosa neno sahihi ya kuonyesha kwenye shetani anakuaga na ile maeneo yenye shetani anakaa. Tunasikia vizuri? Walikosa neno. Sawa? Sasa hii Hades ndio inamaanisha wapi? Kuzimu, Ambapo ni kaburi.
Kuzimu.
Hii ya kuzika mtu anapokufa, hii yenye tunazika ndo kaburi, ndo kuzimu. Sawa? Tutoe ile mawazo kwamba kuzimu ni kwa shetani. Hapana, tunaenda na nabii. Tunasikia vizuri? Kuzimu sio kwa shetani, ni kaburi kwenye tunaenda zika mtu akifa, tunaenda zika, ndo kuzimu. Hii yenye unasoma hapa kama ile tulisoma ya Daudi kwamba sitamwacha mtakatifu wangu kuzimuni ili nafsi yake iharibike. Ile kuzimu ile haimaanishi kwa shetani, inamaanisha kaburini. Tunasikia vizuri? Waliweka ile kuzimu kuonyesha wapi kwenye unaenda kule kwa shetani, lakini ile neno kuzimu haimaanishi kuzimuni kwenye shetani anakaa. Tunasikia? Yesu alifanya siku tatu wapi? Kuzimuni ama mkaburi?
Mkaburi.
Mkabu? Na ndo Daudi alisema sitaacha nafsi ya mtakatifu wangu ione uharibifu. Na Branham akasema mwili unakuwa unaharibika mkaburi baada ya masaa 72,
Mbili.
Masaa 72. Kwa hiyo hapa Daudi kwenye sura ya Zaburi ya 16 alikuwa anamaanisha ile kaburi, hakumaanisha kuzimu kwa shetani. Tunasikia? Hata Kilindi ita Kilindi Branham tena anakuaga anaisema yake ya video. Maana Daudi alisema kwamba sitamwacha nafsi ya mtakatifu wangu ione uharibifu. Maana mwanadamu baada ya masaa 72 anapokufa mkaburi, mwili unaanza jidecompose, unaanza haribika. Ndo kwenye alikuwa anasemelea Daudi, hakukuwa anamaanisha yeye kuzimu kule kwenye shetani anakuaga anakaa. Tunasikia vizuri? Lakini hao wafasiri wa lugha ya Biblia ndo waliweka hii neno kuzimu pale kuonyesha kwamba ni wapi, ni kwa shetani.
Kwa shetani.
Lakini haikukuwa kwa shetani, ilikuwa inamaanisha kaburi. Yesu asingefanya masaa 72 wapi? Mkaburi, kwa sababu angevunja profesi na mwili wake ungeharibika, asingefufuka. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa sababu masaa 72 mwili unaharibika, utafufuka huo? Tunasikia vizuri?
Amen.
Sawa? Sasa nimalizie hapa. Hii Hades ndo Kiyunani. Tunasikia vizuri, ambayo inamaanisha kaburi. Sasa ukienda mu Biblia ya Kiebrania, fasiri ya ile sehemu ambayo inaitwa kaburi, wanaita Sheol. Tunasikia? Hii Sheol hii Waebrania ndo wanatumia kaburi.
Kaburi.
Tunasikia vizuri? Mu Français hii Sheol wanakuja kuita sio tena enfer, wanaita séjour des morts. Sawa? Makao ya wafu. Ah, mfu anakuwa anakaa wapi? Wapi? Mfu.
Anakuzikiwa.
Si mkaburi? Eh, si ndio nasema hivi. Si ndio séjour des morts. Makao ya wafu. Ndo Sheol mu Kiebrania. Mu Français wanaita séjour des morts. Haiko na mot spécial, unaona iko na mot pale vile. Unasikia huko eh? Inakuwa neno la mrefu, séjour des morts. Haina neno ya kawaida. Lakini hii inamalizia hii Sheol.
Tuko tunaelewa? Yaani ukienda Kuebrania ukisema makao ya wafu ni wapi? Wanakuambia ni Sheole. Ndoko kuna kaaga wafu. Tandike kule kwa Yunani makao ya wafu ni wapi? Hades. Or Hades ndiye mmiliki wa makao yote ya chini ya ardhi. Selon mythologie, selon mila na desturi ya Ugiriki. Wa kwanza alikuwa ni Zeus ambaye alikuwa ni mungu wa anga. Poseidon miliki wa nini? Wa bahari. Na Hades kuzimu ama kabu. Huyu ndo alikuwa anapokea watu wenye wanakufa, bazuri na babaya. Kama vile shetani leo au tuseme wa Agano la Kale alivyokuwa anapokea watu wazuri na wabaya. Je, Ibrahimu alikuwa mtu mbaya? Je, walipokufa kwenda kuzimu?
Alienda.
Sawa? Kora alikuwa mtu mzuri ama mbaya?
Alikuwa mbaya.
Mbaya? Alienda kwa nani? Kwa shetani? Ndo kama hii yenye waliemployer pale wa Faransa au wasomi wa Biblia wakachukua hii Hades kuonesha kama vile shetani ndo anamiliki watu wote wenye wanaenda mkaburi. Tunasikia? Muagano la Kale. Kwa sababu gani? Kwa leo sasa mtu anapokufa Mkristo aendi tena kwa shetani, anaenda kiwango kingine. Lakini wale wa Agano la Kale walipokuwa wanakufa wanaenda moja kwa moja kwa nani? Kwa shetani. Kwa shetani. Kwa sababu yeye ndo alikuwa anamiliki kule chini. Yaani tuseme kwa maneno mengine, Hades huku kwetu tunasema kwamba ni shetani, ni shetani mwenye anamiliki maeneo ya kuzimu kwa lugha ambayo tunaelewa ya kawaida. Tunasikia vizuri? Kuna shida hapo? Nitakuja tena, nitakuja kuirudilia tena ili tuelewe vizuri. Muda wetu unaishi. Bwana abariki machache. Muda wetu unaishi. Lakini kikubwa kwanza ushikilie kwanza, Hades sio kuzimu ya kawaida yenye tunajua eti kwamba shetani ndo anakaa, ni kaburi. Ndo Branham aituambia. Ndo fasiri ya kuzimu, Hades. Neno la Kiunani. Na huyu Hades ndo mungu wa kuzimu, yaani mungu wa makaburi yote, mwenye anamiliki makaburi yote ya chini ya ardhi. Bale bote batu wenye wanakufa, yeye ndo anawamiliki. Batu bote wenye wako séjour des morts, bote wenye wako shamba la wafu, Hades ndo mwenye anawamiliki. Tunasikia vizuri? Kulingana na ide na mitolojia wapi ya Ugiriki. Sio huku tunajua kwamba kuzimu ni kwa shetani. Sawa? Tusimame. Stop hapo dogo.